Shalom pendwa ambaye unanitazama na kunifuatilia majira haya kwa njia ya mitandao ya kijamii. Nichukue nafasi kukukaribisha katika semina yetu. Ikiwa leo ni siku nyingine ambayo Mungu ametujalia kuwa nayo. Tunamshukuru Mungu kwamba tulianza semina yetu hii siku ya kwanza, na leo basi Mungu ametupa neema kuendelea na semina hii. Semina hii ina ujumbe ambao unaosema mbinu sahihi zitakazo kusaidia au zitakazo kuwezesha kushinda vita unayoipitia. Neno ambalo linatuongoza ni neno kutoka kitabu cha Nabii Hosea sura ya 4 mstari wa 6a. Neno la Mungu linasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na nikakwambia siku ile ya kwanza ya kwamba watu wengi wanaangamizwa na shetani kwa njia ya vita wanazokutana nazo kwa sababu hawana maarifa, hawana ujuzi wa kivita. Ndio maana wanapita kwenye vita, na hizo vita badala ya kushinda, lakini unakuta watu wanashindwa na vita ni kwa sababu hawana maarifa. Sasa nimekwambia ya kwamba kwa uwezo wa Mungu tutaona baadhi ya mbinu ambazo tukizitumia hizo zitatuwezesha kushinda katika vita mbalimbali ambazo tunazokutana nazo. Na kwa siku ile ya kwanza nilikwambia mbinu ya kwanza ni lazima uweze kumjua adui yako ni nani. Lakini namba mbili nilikwambia kila vita huwa ina kusudi au ina lengo. Kwa hiyo ukiwa unapitia vita, mbinu itakayokusaidia kuishinda hiyo vita, mbinu ya pili, lazima ukae chini na kutafakari, kujiuliza, kufanya utafiti. Vita hii inalenga nini kwenye maisha yangu? Ina lengo gani na maisha yangu? Vita hii imekuja kwenye maisha yangu kwa sababu ya nini? Ni kitu gani kwenye maisha yangu kinachowindwa? Ni kitu gani kwenye maisha yangu kinachotafutwa? Ukifahamu itakupa urahisi wa kuishinda hiyo vita. Na nikakupa faida ya kujua lengo au kusudi la vita ni nini. Nikakwambia ukijua lengo la vita unayoipitia unakuwa na urahisi wa kulinda kile ambacho shetani anakiwinda. Lakini kama haujui lengo la vita hiyo ni nini, maana yake unaweza ukaingia kwenye maombi na kulinda kitu ambacho shetani hakiwindi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa dakika chache siku ya leo itaendelea kukupa mbinu nyingine na kukufundisha kadri ambavyo Roho Mtakatifu atakavyoweza kusema na mimi. Mbinu nyingine ambayo kwa siku ya leo natamani tuweze kuifahamu ni kujua wakati upi ni sahihi wewe kushambulia. Wakati upi unapaswa kushambulia. Kwenye vita si kila wakati unapaswa ushambulie. Kuna wakati mwingine kwenye vita unamsoma tu adui yako na hauachii mashambulizi, lakini unakuwa umeshamsoma na umejua anapita wapi, anatumia nini. Kwa hiyo ni muda gani wa kushambulia? Ni ule muda ambao Mungu atakuruhusu, atakupa kibali cha wewe kushambulia. Kwa hiyo lazima uwe msikivu mbele za Mungu wakati unapopitia nyakati za vita. Maana si kila wakati kwenye vita ni wakati wa kushambulia. Na ndio maana watu wengine walishambulia nyakati ambazo si za mashambulizi na wakajikuta ile nguvu ya mashambulizi imekwisha, na wakati wa kushambulia hawana nguvu tena ya kushambulia. Kwa nini? Unakuta kuna watu nyakati si za kushambulia wanaingia kwenye maombi na kutumia nguvu kubwa na kufunga na kufanya vitu vingi kushambulia maadui zao, kushambulia adui ambaye wamemfahamu katika vita, pasipo kufahamu ama kujua haukuwa wakati wao sahihi kushambulia. Kwa lazima umsikilize Mungu wakati upi ni sahihi kushambulia. Hata maaskari au wanajeshi wanapoenda vitani, si kila wakati wanashambulia. Kuna wakati inawezekana wakaona maadui zao wamejipanga na wana silaha kali, wakaachilia labda mashambulizi makali, alafu wao wakajificha.
Baada ya maadui kuachilia yale mashambulizi, nao wanainuka na kujibu yale mashambulizi. Kwenye vita ni muhimu kujua si kila muda ni muda wa kushambulia. Kuna muda wa kushambulia na kuna muda wa kujificha damuni mwa Yesu. Kuna muda wa kujificha ndani ya Yesu Kristo na kuna muda unasimama unaachilia mashambulizi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikufundishe kitu kizuri sana ambacho kitakusaidia mpendo wangu ambaye unanifuatilia. Nimekuambia hapa ya kwamba lazima ujue ni wakati upi unapaswa kushambulia. Lakini bii yake, ukiwa unashambulia usijisahau kujilinda. Yaani wakati unashambulia usijisahau kujilinda. Nimekutana na Wakristo wengi sana ambao wameingia kwenye vita na kuachilia mashambulizi kwa maadui zao, alafu hawakuwa wamejilinda. Na si tu kujilinda wewe mwenyewe, unapaswa ujilinde wewe, ulinde vitu vyako na familia yako. Kwa nini unapaswa ulinde vitu vyako na familia yako? Kwa sababu adui ni mjanja. Anaweza akaihamishia vita kwenye vitu vyako, anaweza akaihamishia vita kwa watoto wako, anaweza akaihamishia vita kwa wazazi wako, anaweza akaihamishia vita kwa mke wako au mume wako. Kwa lazima unapomshambulia adui katika vita, lazima uweze kujilinda na kulinda vitu vyako na kulinda na watu wako wa karibu. Na hapa utawalinda kwa damu ya mwana kondoo. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo tunashambulia na tunajilinda kwa damu ya mwana kondoo. Inakufundisha wakati wowote unapoachilia mashambulizi, unapopigana kwenye hiyo vita, usisahau kulinda vitu vyako, kujilinda wewe mwenyewe na kulinda watu wako wa karibu. Kwa nini? Unaweza ukapigana vita na adui akaihamishia vita kwenye biashara yako, akaihamishia vita kwenye kazi yako, akaihamishia vita kwa watoto wako. Ghafla ukashangaa kwenye ile vita mashambulizi yamebadilishwa ama vita imehamishwa kwa watu wako wa karibu. Ni muhimu kuyafahamu haya, yatakusaidia sana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, kwa nini unapaswa kujifunika kwa damu ya Yesu Kristo wakati unaposhambulia kwenye vita? Ni kwa sababu adui anaweza akahamisha mashambulizi na kwenda mahali pengine. Jambo lingine au mbinu nyingine ambayo unapaswa kuitumia, fahamu kuwa adui anaweza kutumia lugha za vitisho ili kukudhoofisha kisaikolojia katika vita. Kwa hiyo lazima uvae ujasiri katika vita. Lazima uvae ujasiri katika vita, hata kama unawaona maadui zako ni wengi na ukasikia habari zao, wana ujuzi gani wa kivita, ukasikia wana uwezo gani, usisahau ya kwamba Mungu uliyekuwa naye ni Mungu mwenye nguvu. Na hapa basi, mbinu ambayo unapaswa uitumie, mwendee adui na jina la Bwana Mungu wa majeshi, na jina la Bwana Mungu wa majeshi. Ukisoma kwenye Biblia unaona Daudi alipokuwa anaenda kupigana na Goliati, alisikia habari nyingi, taarifa nyingi za vitisho. Hizi taarifa zote zilikuwa na lengo moja tu, la kumdhoofisha Daudi ili asiweze kwenda kupigana, wakati Daudi ndani yake alikuwa na uwezo wa kupigana katika ile vita. Na ndio maana hata alipoenda mbele za Goliati, Goliati alipomdharau Daudi, Daudi alijibu neno moja tu, akasema mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Na kwa sababu Daudi alimwendea Goliati na jina la Mungu Bwana wa majeshi, Daudi akaishinda ile vita. Ni kwa sababu katikati ya vita alitembea na Mungu, alitembea na Bwana Mungu wa majeshi.
Acha nikwambie saa hii, hakuna jambo la fahari na jambo jema litakalokusaidia na litakalokuwezesha kushinda hiyo vita unayoipitia kama jina la Bwana Mungu wa majeshi. Yeye ni ngome imara, yeye ni Bwana wa vita. Unapoenda na jina hilo mahali popote, unapolitaja jina hilo mahali popote, kuna nguvu unapokea, kuna uwezo unapokea, kuna neema unaipokea, na ghafla unashangaa, hata kama vita ni kubwa kiasi gani, hata kama maadui ni wengi kiasi gani, lakini kwa sababu una jina la Bwana wa majeshi, oh, jina la Bwana ni ngome imara, kila anayelitia jina hilo anakuwa salama. Nami ninatamani saa hii wewe ambao unapita katika vita namna yote, litaje jina la Bwana wa majeshi, litie jina la Bwana wa majeshi, na kwa jina hilo, na kwa jina hilo unakuwa salama. Kwenye hiyo vita unashinda, kwenye hiyo vita unashinda, kwenye hiyo vita unashinda. Ni kwa sababu una jina la Bwana Mungu wa majeshi. Daudi alienda akampiga Goliati, jamii ilimdharau Daudi, jamii ilijua Daudi anakwenda kuangamia, jamii ilijua katikati ya vita ya Daudi na Goliati Daudi anaenda kufa, lakini Mungu aliye hai ambaye ni Bwana Mungu wa majeshi alimsaidia Daudi akashinda, alimsaidia Daudi akashinda kwenye hiyo vita. Oh, kuna mtu ninamuona kwenye vita kali, usikate tamaa, nena na jina la Bwana Mungu wa majeshi, na jina hilo linakusaidia, na jina hilo linakuwezesha, na jina hilo linakutia nguvu, na jina hilo linakuinua kwenye hiyo vita. Hata kama maadui zako ni wengi kiasi gani, inamwona Bwana akisimama upande wako, inamwona Bwana akikusaidia, inamwona Bwana akikutia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Maana jina lake ni nguvu, jina lake ni uweza, jina lake ni mamlaka, jina lake ni moto, jina lake ni upanga, ni upanga, ni upanga. Oh, kuna mtu anapiganiwa, kuna mtu anapiganiwa na Bwana, kuna mtu anatetewa na Bwana kwenye hiyo vita. Usikate tamaa, maana jina la Bwana Mungu wa majeshi halijawahi kumwacha mwenye haki akaangamia katikati ya vita anayoipitia. Daudi akashinda kwa sababu alikuwa na jina la Bwana Mungu wa majeshi. Nataka nikushauri, sijui unapita kwenye vita namna gani, sijui pale ulipo unaponitazama na kunisikiliza unapitia nini, lakini lipo jina moja tu, jina la Bwana Mungu wa majeshi. Kwa jina hilo nataka nikwambie, kila vita iliyopo mbele yako utaishinda katika jina la Yesu Kristo, na kila adui aliyepo mbele yako atapigwa katika jina la Yesu Kristo, na kila aliyesimama kukuzuia ataiachia hiyo njia katika jina la Yesu Kristo. Maana hilo jina lina nguvu, unapoliita, unapolitaja, Mungu anatenda. Katikati ya vita, litaje jina la Bwana Mungu wa majeshi. Mungu akubariki, neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Ninakutakia amani ya Yesu Kristo iambatane pamoja nawe. Na siku ya kesho utaendelea vizuri na semina hii, lakini pia siku ya mwisho tutafanya maombi na maombezi kwa ajili ya watu ambao wana uhitaji. Unaweza ukawasiliana nami kwa namba 0655 91 90 17. Ni mwinjilisti na mwalimu Godfrey Nyange. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Amen.